Rahmani Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim, amma ba'du, fa akhi wa ukhti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biidhnillahi taala, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi Maqamu Tauba, tukiwa katika masiku ambayo hayana mfano, masiku ya kipekee katika maisha ya mwanadamu, maqamu tauba. Hivi unajua madhambi yako kila ulivyofanya, lakini siku utakaporudi kwa Allah, Allah atakupokea. Allah alimpokea kiumbe, hata hunaka baadhi ulama man kaffaruhu, kuna baadhi ya wanachuoni wamemkufurisha huyu, lakini kuna siku alitamka maneno haya ikawa ni sababu ya baadhi ya wanachuoni wale ambao wanamkufurisha kunyamaza na kumtaja kwa kheri. Innahu al-Hajjaj al-Thaqafi rahimahullah, ana baharu min alhasanat, jihad, mengine khidmatu lilquran alkarim na mengineyo mengi, lakini vile vile alikuwa na mkono mwepesi na kuua watu. Aliua watu wengi sana, bala mpaka wengine katika kibar at-tabi'in, wanawachuoni mengi, bali mpaka katika baadhi ya akwali inanasibishwa na Umar ibn Abdul Aziz, anasema kila umma una Firaun, lakini lau watu wa Musa wakija na Firauni wao, na sisi tutawaletea Firauni wetu ambaye ni Hajjaji, atazidi madhambi. Bimaana kama vile namuona amefanya makosa makubwa kweli kweli. Hajjaji siku anakufa, watu wamemtolea macho, Ambia Allahumma, Allahumma, waja wako wananiangalia vibaya, wananiona mimi ni mtu wa motoni. Allahumma, rahma zako ni pana, rahma zako ni pana, na taraji zitamwenea Hajjaji. Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Allahu akbar, Allahu akbar. Akhiru lahdha, akhiru lahdha min umri, mwisho wa umri wake anatamka maneno haya. Anasema wanawachuoni kama anavyosema mwanachuoni Ibn Kathiri katika Bidaya Nihaya, asema tawaqafu ala takfiri, walinyamaza kumkufurisha. Maneno haya ya katika mwisho wa mwanadamu ni dalili Allah ataka kumsamehe. Mola wangu, waja wako wananiangalia vibaya, natazama watu macho kama huyo aenda sasa leo, aondoka leo. Mola wangu, rahma zako ni pana, na taraji rahma zako upana wake zitamwenea Hajjaji. Mola wangu, naomba nisamehe. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna Allaha arhamur rahimin, arhamur rahim. Siku moja kwenye kipindi cha haji, mmoja katika baadhi ya waja wema na watumwa wake wote akawaacha huru fi sabilillah. Kuna mmoja katika baadhi ya mawqif ya yule mja anaacha watumwa wake wawe huru, walikuwa watumwa akawamiliki, kawaacha huru katika viwanja vya Arafa. Akanyanyua mikono asema, Allahumma hadha abdun min ibadika, huu ni mja katika waja wako, leo kaacha huru watumwa wake, na kuomba ya Allah, na sisi ni watumwa wako, tuache huru. Asema mawqifi ya Arafa, waliokuwa eneo lile, walosikia sauti ya dua ile walilia, wakaona kama vile ni kiashiria cha wao kuachwa huru shingo zao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wangu, huyu ni mja katika waja wako, leo kaacha huru watumwa wake, akawaacha huru kwa ajili yako. Allah, sisi ni watumwa wako, twakuomba ya Allah, ziache shingo zetu huru na moto wa Jahannam. Asema fartaja Arafa bibuka, yani watu wakawa wanalia kilio kikubwa sana, kwa sababu dua imefanana na mawqif ya ile hali ambayo iko pale, mawqif ya tauba. Kimalizia Firaun wakati anakufa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ungeniona wakati huo ndio Firaun anakufa, niliogopa asije akasema maneno Allah akamsamehe, Ikanachukua tope za bahari natia kwenye kinywa chake, makhafatan an tudrakahu rahmatullah, niliogopa asije akazungumza maneno akapata rahma za Allah. Hivyo basi, ndugu yangu mtazamaji, Allah ana huruma sana na Allah ana mapenzi na ataibin. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni waja wako, rahma zako ni mpana. Naomba Mwenyezi Mungu rahma zako zituenee wote, hasa katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Tumtum ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.